Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Karibu mtazamaji wa Zanzibar Cable Television kupitia kipindi chako bora kabisa cha Afya Kwanza. Tukukaribishe kwa wasaa huu wa kupata nafasi ya kukukutanisha na daktari ambaye tumemwalika kwa siku ya leo, ambapo mada ambayo tunakwenda kuizungumza ni ugonjwa wa mifupa kwa maana ya sickle cell, ambapo studioni tumemwalika Dr. Fadia Mohamed Hashim kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini wakati mwingine amekuwa akipatikana katika hospitali ya Royal ambayo inapatikana maeneo ya Kiembe Samaki kule. Kwa pamoja tukaribishe kwa saa huu ambapo timu mzima ya Afya Kwanza iko hapa. Tunaye producer wa kipindi Dr. Naufar, lakini pia tunaye Abdul Hator ambaye ni mwongozaji wa kipindi, mchanganya picha ni Miraj. Kwenye upande wa floor hapa kwa maana ya kamera tunaye Juma Msele Mama Kado Boy, na wazamini wa kipindi hiki ni Jad FK Barbershop, Drop Zanzibar of Zanzibar, lakini pia tunao Unit Air pamoja na Zop. Dr. karibu. Karibu sana.
Asante. Asante.
Tunataka tuzungumzie ugonjwa huu ambao mara nyingine ni watu pengine wanaufahamu kwa maana ya ugonjwa wa mifupa, lakini hawajui ugonjwa huu unakuwaje. Mtu anasikia tu mtu fulani ana ugonjwa wa mifupa ama ana sickle cell, lakini hajui ugonjwa wenyewe upoje. Huu ugonjwa wa sickle cell hasa ni ugonjwa wa aina gani na ni kivipi mpaka mtu tunakuja kusikia ana tatizo la mifupa ama ana sickle cell?
Asante. Naitwa Dr. Fadia Hashim, Daktari bingwa wa magonjwa na afya ya mtoto katika idara ya watoto hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja. Labda huu ugonjwa sickle cell ni ugonjwa ambao hauambukizi ila unarithiwa.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema unarithiwa, maanake unatoka kwenye vinasaba vya urithi ambavyo ni genes au chromosomes. Kwa hiyo huu ugonjwa ni ugonjwa ambao unatokana katika mabadiliko ya chembechembe nyekundu za damu. Chembe za damu tunazo za aina tatu, tuna nyeupe, nyekundu na platelets. Kwa mabadiliko haya yanatokezea kwenye chembechembe nyekundu za damu. Kwenye chembechembe nyekundu za damu tuna vitu ambavyo tunasema tuna two chain za alpha na two chain za beta. Kwenye hizo two chain za beta ndo kunatokezea mabadiliko.
Ndio.
Tukumbuke kwamba hii ni chembechembe ya urithi, mabadiliko ambayo yanatokea. Kwa hiyo kwenye hii chembe ya urithi namba 11, position namba 6, kuna vitu vinaitwa amino acid ambayo ni glutamic acid inaenda kuchukua nafasi ya valine.
Ndio.
Kwa hiyo ikisha kuchukua nafasi ya valine, ina maana kunatokezea mabadiliko au huu ugonjwa ndo unatokezea.
Ndio.
Kwa hiyo huu ugonjwa ukitokezea, manake kwenye mwili sasa zile chembechembe nyekundu za damu zinabadili umbo lake kutoka umbo lake la duara ambalo ni laini liko bapa katikati na kwenda katika umbo la mwezi mchanga au tunasema ndizi kama mnavyoona pale kwenye picha.
Ndio.
Upande wa kushoto ndo chembechembe nyekundu ya damu ya kawaida ambayo mwanadamu anatakiwa awe nayo.
Ndio.
Inakuwa ni duara, inakuwa ni laini na vile vile inakuwa ni tunasema iko bapa katikati pale mbele na nyuma.
Ndio.
Lakini upande wa kulia ni kwamba zile ndo zile chembechembe zilizotokana na huo ugonjwa wa sickle cell ambapo ziko katika umbile la mwezi mchanga ama umbile la ndizi.
Sickle cell.
Kwa hiyo likisha kutokezea hayo mabadiliko, ikafanyika hiyo chembechembe kubadili umbo lake, ina maana kuna mambo yanatokezea katika mwili, mabadiliko ambayo tunasema ni crisis. Hizi crisis ziko za aina nne, ambapo tunasema kuna hemolytic crisis ya kwanza, tuna aplastic crisis, tuna splenic sequestration crisis pamoja na vaso-occlusive crisis.
Hiyo ndio ya kwanza. Okay. Okay.
Na hizi crisis ndizo ambazo zitakazopelekea mtu aweze kupatwa na hizo dalili.
Ndio.
Kwa hiyo kama tukianza na hiyo vaso-occlusive crisis, kama mnavyoona picha pale, ule ni mshipa wa damu ambapo unaonyesha kuna chembe chembe nyekundu za kawaida za duara ambazo ni chache na zile ambazo tayari zilishabadili umbo lake ambalo ni umbo la mwezi mchanga ama sickle cell.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zikikuwepo kwenye mishipa ya damu zinakuwa hazipiti kwa urahisi au zinakwama, kama pale mnavyoona ni kwamba zimekwama. Kwa hiyo zikikwama ndo pale panasababisha kwamba hakuna mwendelezo kule damu ambapo ilitakiwa iende, mwendelezo wa damu. Kwa hiyo hakuna mwendelezo wa damu, kilichobaki hapo ni mtu anaanza kupatwa na maumivu. Na hiyo ndo dalili ya kwanza anayopata mgonjwa wa sickle cell.
Mgonjwa mwenye sickle cell. Okay. Na ya pili?
Ya pili ni hemolytic crisis. Hii zile chembechembe nyekundu ambazo zilobadili umbo lake ambazo ni za sickle cell zinakuwa uhai wake ni mdogo. Uhai wake manake ni siku 17 mpaka 20 tu kuweza kuishi. Kwa hiyo hazihitajiki tena kwenye mwili kwa sababu hazina kazi yoyote, inabidi zivunjwe vunjwe. Na kuvunjwa vunjwa zinaenda kuvunjwa vunjwa kwenye wengu ama ni bandama. Kwa hiyo zitaenda kule zitavunjwa vunjwa, zikivunjwa vunjwa manake mtu anapata umanjano. Anapata umanjano kwenye macho. Anapata umanjano kwenye macho na kadri zitakavyovunjwa kwa wingi ndipo umanjano unapoongezeka.
Ndio.
Ikiwa ni kidogo, umanjano unakuwa kidogo.
Okay.
Kwa hiyo ni ya pili.
All right.
Na hapo hapo kuna ile splenic sequestration. Splenic sequestration manake ni kwamba zile chembechembe zinazokwenda kuvunjwa kwenye wengu ni kwamba zinakuwa zinavunjwa kwa wingi. Zikivunjwa kwa wingi manake wengu linafanya kazi kupita uwezo wake.
Okay.
Kwa zinafanya kazi kupita uwezo wake, ina maana lile wengu linakuwa au bandama linakuwa kwa kuongezeka kwa size.
Yeah.
Kwa hiyo pia inapelekea ni shida. Na hapo hapo kwenye splenic sequestration inaweza ikawa wengu limekuwa au kama likiziba zile chembechembe nyekundu za damu zikiziba ile mishipa ya damu ya kwenda kwenye wengu, ina maana wengu linakosa damu, linakosa damu.
Na let. Yeah.
Kwa hiyo likikosa damu, ina maana Linaanza kusinyaa, linasinyaa mpaka linakufa wenyewe.
Okay.
Tunaita hiyo ni autosplenism, ambayo linakufa wenyewe lile bandama.
Mhm.
Haya. Ikisha tuna na ile aplastic crisis.
Mm.
Aplastic crisis maanake ni kwamba kule katika utengenezwaji wa damu, mfumo wa utengenezwaji wa damu, yaani zote chembe nyeupe, nyekundu, platelets, inakuwa utengenezwaji wa damu ni mdogo.
Ndio. Mm. Okay.
Kwa hiyo utengenezaji wa damu ni mdogo, manake mpaka inapelekea mgonjwa anapata dalili za upungufu wa damu mara kwa mara, alafu atakuwa na upungufu wa kinga ya mwili.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo mabadiliko ya mwili yanavyotokezea.
Okay.
Kwa hiyo mgonjwa wa sickle cell anaweza kupata moja katika hizi dalili crisis hizi, au anaweza asipate, kwa sababu ugonjwa wa sickle cell uko aina mbili.
Mm. Okay. Aina mbili hapa. Aina ipi na ipi hiyo?
Tunasema sickle cell trait pamoja na sickle cell disease.
Mm.
Sickle cell trait kwanza tuseme tujifunze labda kwenye hizi aina ya hemoglobin.
Mm.
Hemoglobin maanake ni protini ya kwenye damu.
Mhm.
Kikawaida ziko za aina tatu.
Ndio.
Kuna hemoglobin A ambayo ni mtu anatakiwa mtu wa kawaida awe nayo.
Mhm.
Hemoglobin F hii ni ya utoto ambao mara nyingi inaisha kwenye mwaka mmoja na nusu, na kuna ile ambayo ya ugonjwa wa sickle cell ambao ni S.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hizi hemoglobin kwenye huyu mtu ambaye ana trait, sickle cell trait, ni kwamba atakuwa anayo ile hemoglobin ya kawaida ambayo ni A, atakuwa na ile ya ugonjwa wa sickle cell ambayo ni S.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Huyu ni trait ama sickle cell carrier.
Mm.
Huyu anakuwa hapatwi na dalili yoyote wala haumwi mara kwa mara wala halazwi.
Mm. Lakini atakuwa bado sickle cell anayo.
Wala ni sickle cell anayo, lakini anaweza hata mwenyewe asijue kama yeye ni sickle cell trait anayo.
Mm. Mm.
Labda akapime ndo atajua kwamba anayo.
Okay.
Sasa tukija kwenye huu ugonjwa wenyewe wa sickle cell disease, ndo utakuta ziko za aina nyingi. Kuna hii hemoglobin SS ambapo huyu mara nyingi analazwa kwa ajili ya upungufu wa damu.
Ndio. Mm.
Alafu tuna na SC, hii inakuwa ni inakuwa sio kali kama ile ya SS.
Ah.
Alafu tuna na C, pia hii sio kali kama ile ya SS. SS ndio maradhi ya mifupa ambayo ni kali.
Aha.
Na pia tuna ugonjwa ambao unapatikana humo humo kwenye mabadiliko ya chembe chembe nyekundu za damu ambao tunaita ni thalassemia.
Mm.
Thalassemia ambao kuna thalassemia not pamoja na ile beta thalassemia. Kwa beta thalassemia ndo dalili zake zimefanana sana na huyu mgonjwa wa sickle cell anemia anopata damu, upungufu wa damu mara kwa mara.
Ndio. Mm. Okay. Uligusia kwenye uhai wa chembechembe hizi ambazo tayari zina mabadiliko ya sickle cell kwamba zinaishi siku 17. Hizi za kawaida huwa zinaishi kwa siku ngapi?
Siku 100 mpaka 120.
Maanake sasa mtu anapokuwa nazo hizi inailazimu sasa bandama kuwa inazivunja kila baada ya hizo siku 17. Na pale ambapo zinavunjwa nyingi ndio ambapo zinapelekea mtu kuwa na kuanza kutoa ile ishara ya kwamba huyu ana.
Umanjano unaopata mwingi pamoja na madhara mengine ambayo anaweza kupata kutokana na uvunjwaji wa hizo chembe chembe nyekundu.
Aha. Tumepata nafasi sasa ya kuelewa kwa undani tatizo hili na namna gani ambavyo linasababisha. Inawezekana pia ukawa unachanganywa na lugha, maana daktari yeye anazungumza kitaalamu zaidi na pengine mtu anataka kuelewa ile kwa Kiswahili. Sasa kuna maneno mengine kwenye taaluma ya udaktari ni ngumu sana kuyapata kwa Kiswahili.
Ndio.
Sasa inawezekana tukawa tunaenda polepole ili tuweze kuelewana dalili zake, ili kumjua mtu ana sickle cell. Kuna hii ambayo umesema inaonyesha na kuna hii ambayo haionyeshi. Huyu ambaye inaonyesha ana dalili ngapi ambazo zitafanya mtu tujue kwamba huyu anayo? Mathalan,
Kwanza ni maumivu. Wengi wao wanapata maumivu.
ndio.
Kwa hiyo maumivu itategemea pale sehemu ambapo ilipokwama ile chembe chembe ya sickle cell. Anaweza kupata maumivu ya kichwa, akaumwa na kichwa. Anaweza kupata maumivu ya kifua, akabanwa na mbavu au maumivu ya kwenye kifua. Anaweza kupata maumivu ya tumbo, akaumwa na tumbo. Anaweza kupata maumivu ya mifupa ya miguu au mikono. Yaani anaweza akaumwa na uti wa mgongo pia, maumivu ya uti wa mgongo.
Okay.
Anaweza kupata nayo pia. Hiyo yote ni dalili ya sickle cell, yani maumivu.
No. Kwa hiyo inategemea na sehemu ambayo hizo chembechembe zitaenda kukwama kwenye mwili wako, kwa sababu damu ndio inazunguka mwili mzima.
Zikawa hazipiti vizuri, eh?
Aha. Okay.
Walituwekea picha pale ikionyesha katika ile mishipa na aina ya hizo chembe chembe ambavyo zipo hizi. Kwa hiyo hizi za duara ndo zinavyotakiwa kuwa, na hizi ndo hizo ambazo zina sickle cell hizi ambazo zimejikusanya sehemu moja.
Hizo ambazo zimejikusanya ambazo ziko katika umbo la mwezi au ndizi, hizo ndo chembe chembe nyekundu za ugonjwa wa sickle cell.
Aha. Kwa hiyo wakati zinazalishwa hizi, maana yake zinavyozalishwa hizi chembe chembe nyingine na hizo nyenyewe pia ndo zinazaliwa huko huko, zinakuja kwa pamoja.
Kote zinazalishwa kwa pamoja, hizo za kawaida na hizo ambazo ni za ugonjwa. Kwa hiyo athari ikitokezea kule mabadiliko, ina maana hizi za ugonjwa ndo zinazalishwa kwa wingi ukilinganisha na hizi ambazo ni nzima.
Okay, sasa hapo nimeelewa. Nataka tuende tukapate break fupi ya matangazo ya wadhamini wa kipindi hiki kwa maana ya JAD, ambao hawa wamekuwa ni wauzaji wa accessories mbalimbali kwa ajili ya hoteli na hata nyumbani pia, JAD Africa. Lakini pia tunao FK Barbershop ambao ni barbershop inapatikana pale Mpendae Mall China Mwanzo, pembezoni tu mwa Mpendae Mall pale ndipo ambapo hii saluni inapatikana. Lakini pia tunao Drop of Zanzibar, kampuni bora kabisa ya maji. Unapokwenda dukani usiulize maji tu, sema nataka maji ya Drop. Lakini pia tunao Unit Air, shirika bora la ndege ambalo unaweza kusafiri kutoka Unguja kwenda Pemba ama kutoka Unguja kwenda Dar es Salaam ama kutoka Pemba kwenda Dar es Salaam moja kwa moja. Unaweza kufanya ruti zako kwa gharama nafuu kabisa. Lakini pia tunao ZOP, hii ni Zanzibar Outreach Program, na vipindi hivi ambavyo unavitazama kwa wakati huu vinapatikana pia kupitia YouTube channel ya ZOP kwa maana ya Zanzibar Outreach Program. Unapata nafasi ya kutazama program hizi za afya kwanza kutokea kwenye YouTube huko. Twende tukapate mapumziko mafupi, nikirejea nitakuja kuendelea na mazungumzo nikiwa na Dr. Fadia Mohamed Hashim kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja. Mimi ni Isa Chiwile JR.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Wakati mwingine tena kupitia kipindi chako bora cha Afya Kwanza, matangazo mafupi kutokea kwa wadhamini wa kipindi hiki. Nikirudi hapa na kuendelea na mazungumzo na Daktari Dr. Fadia Mohamed Hashim ambaye anatokea hospitali ya Mnazi Mmoja, yeye ikiwa ni daktari wa watoto
Ndio, daktari bingwa wa watoto.
na daktari bingwa wa watoto, na leo hapa anakuja kuzungumzia tatizo la sickle cell ambalo mara nyingine hili ni linaanzia udogoni, ama unaweza ukamgundua mtu hata akiwa mkubwa anagundulika.
Ndio, hili tatizo linaanzia tokea mtu kazaliwa.
Na okay,
Tokea kazaliwa. Kwa hiyo unaweza kumgundua mtu pale hata alipozaliwa tu, unaweza kumgundua.
ukamjua.
Tunasema tuna kipimo tunafanya, ambapo tunafanya kwanza ni rapid test ya sickling, ambapo tukisha kufanya ikatuonyesha kwamba anao ugonjwa wa sickle cell, tunakuja kufanya tena kile kikubwa cha kuangalia vinasaba ili kuhakikisha kwamba huu ugonjwa wake ni wa aina gani.
Mm, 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 okay.
Ehe, kuhakikisha yani, kwa sababu pale kwenye utoto anakuwa na damu nyingi ile ya utoto ambayo tumesema ni hemoglobin F, lakini tuna uwezo wa kugundua kwamba ana ugonjwa wa sickle cell wakati pale bado ni mtoto, kwa kuangalia hivyo vinasaba.
Mm, mm, mm.
Tunaenda kufanya kipimo cha mwisho ambacho ni cha kuangalia vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell.
Aha. Okay. Tukirejea kwenye dalili hapa ili kumtambua sasa kwamba huyu tatizo analo, tumezigusia chache sana. Dalili nyingine ambazo pengine mtu anaweza ana mwanawe sasa hivi akasema ngoja nimchunguze mwanangu ili nijue kama ana tatizo la sickle cell ama kuna vitu ambavyo vinamuonyesha lakini hajui kwamba hizo ni dalili za mtoto wake kuwa na sickle cell. Dalili nyingine ni zipi?
Haya, ukiachia maumivu, ina maana kuna ile upungufu wa damu mara kwa mara.
Mm.
Upungufu wa damu ni moja dalili ya ugonjwa wa sickle cell.
Ndio.
La pili, kama mtoto ni mdogo ambaye ni chini ya miaka 2, wanakuwa wanavimba kwenye viungio vya vidole vya mikono na vya miguu kama mnavyoona kwenye picha pale.
Mm. No. Aha, okay.
Wanakuwa wanavimba kwenye hivyo viungio vya vidole vya mikono na vya miguu ambao tunaita kwa kitaalamu ni dactylitis.
Ndio. Mm.
Ehem. Kingine ni kwamba wanapata umanjano wa kwenye macho.
Aha.
Kwa hiyo umanjano wa kwenye macho itategemea na ukubwa wa uvunjwaji vunjwaji wa zile chembechembe za sickle cell.
Ndio.
Wengine ana umanjano mdogo, wengine umanjano unakuwa ulokoza zaidi.
Mhm.
Kama mnavyoona kwenye picha.
Na sasa yule ambaye umanjano wake mdogo ni kwamba zinazovunjwa katika kule kwenye bandama ni kidogo.
Ni kidogo. Ehe.
Kwa hiyo zinapokuwa zinavunjwa kwa wingi ndo macho yanazidi.
Yanakoza zaidi ule umanjano.
Labda tukiwa tunaondoka hapo kwenye dalili na tutakuwa tunajaribu kurudi kidogo kuona dalili nyingine ama madhara mengine ambayo anayapata mtu pale ambapo anakuwa na sickle cell. Hili tatizo ukubwa wake kwa maana ya wagonjwa ambao wamekuwa wakija kuripoti pale kwa hapa kwetu Zanzibar, hili tatizo lina ukubwa kwa kiasi gani?
Tatizo ni kubwa kwa sababu clinic ambayo ni ya sickle cell iko Mnazi Mmoja tu, na wanaokuja clinic ni kwamba sio kwamba wagonjwa wote wa Zanzibar, ni wagonjwa tu wachache ambao walokuja wakapima wakaona wana hilo tatizo au wana historia ya huo ugonjwa, wanaletwa wanapimwa, tunaendelea nao clinic.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini wagonjwa ni wengi. So kama kliniki yetu tokea mwezi wa 9 2021 mpaka kufikia wiki iliyopita ni kwamba tuna wagonjwa 821.
Ndio. Mm. Okay.
Na kila wiki ni kwamba tunapata wagonjwa wapya. Kwa hiyo fikiria hizo sehemu ambazo hawana kliniki za ugonjwa wa sickle cell ambazo ni Unguja nzima na Pemba, kuna wagonjwa wangapi?
Mm. Mm.
Au katika jamii ambapo hatujaenda bado kufanya kuwafanyia vipimo ni wagonjwa wangapi?
Sasa. Mm.
Kwa hiyo tatizo ni kubwa.
Ni kubwa sana. Mm-hmm. Na pengine mtu anapokuwa na tatizo hili, kwa sababu tumezungumzia pale mwanzoni kwamba hili tatizo ni chembe chembe ambazo zipo ndani ya damu, kwa maana ya chembe chembe za damu ambazo zinatembea kwenye mwili. Hili tatizo linaleta magonjwa gani mengine? Mathalani tukiambiwa mtu ana pressure, anaweza kuwa na magonjwa mengine akayapata. Sickle cell pia iko hivyo.
Ndio. Unapokuwa na ugonjwa wa sickle cell unaweza kupata magonjwa ambayo yamesababishwa na madhara ya huu ugonjwa wa sickle cell.
Mm-hmm.
Unaweza kupatwa na kiharusi ambao ni stroke tunasema.
Yeah. Stroke, yeah.
Unaweza kupatwa na Uonevu ambao sio wa kawaida, yani kutokuona vizuri, yani ambao ni sickle cell retinopathy.
Ndio.
Unaweza kupatwa na kuvimba na kibofu cha nyongo ambao tunaita sickle cell cholecystitis. Unaweza kupata vijiwe ndani ya kibofu cha nyongo ambao ni cholelithiasis. Unaweza kupatwa na ugonjwa wenyewe wa mifupa, maambukizo ya mifupa yenyewe.
Ndio. Alright.
Madhara ni mengi ambayo unapatwa kutokana na ugonjwa wa sickle cell.
Na huwa yanagawika katika matabaka, kwa maana labda mwanamke akawa ana madhara ya aina hii na mwanaume akawa na madhara ya aina nyingine.
Yaani mtu yeyote anaweza kupata madhara ambayo nimeyataja, isipokuwa kuna madhara moja tu ambayo ni kusimama kwa uume. Hii kwa sababu ni jinsia tu ya kiume ndo anapata tu mwanamume.
Aha.
Lakini matatizo ya moyo pia unaweza kupata kutokana na upungufu wa damu mara kwa mara. Kwa hiyo matatizo mengine yote anapata tu jinsia yote isipokuwa hiyo kusimama tu kwa uume kwa sababu ya jinsia.
Okay. Okay. Na hii yote ni kwa sababu ya chembechembe hizi zinapoenda kuziba katika hizi njia za damu, kwa maana hazipiti. Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo ambayo yatakuwa hayapati damu ndio yanaenda kuguswa na hilo tatizo. Nataka tukatazame pengine kuna namna ambavyo mtu anaweza kuwa akapata huduma pale ambapo anafika hospitali ya Mnazi Mmoja. Nini ambacho cha kwanza anatakiwa kuhudumiwa akifika hospitali?
Yaani akifika hospitali kama bado hajagundulika na hili tatizo, anachotakiwa ni kwamba kuonana na daktari. Kama ni mtoto ataonana na daktari wa watoto katika idara ya watoto. Kama ni mtu mzima ataenda kuonana na daktari wa kliniki ya magonjwa ya watu wazima.
Ndio.
Akijieleza historia yake, daktari atampima na atafanya vipimo na ataweza kujua kwamba ana ugonjwa au hana. Na kwa yule ambaye tayari ugonjwa anao,
Kwa maana ya unajionyesha.
tayari ugonjwa anao, aidha alifanya vipimo pahala au ana dalili, pia tutafanya vipimo kuhakikisha. Kitu cha kwanza sisi mtu hata kama akisema yeye ni mgonjwa wa sickle cell, tunachotaka ni vipimo tuone vya uhakika kwamba hivi vipimo ni kweli, dalili anazo, lakini je, vipimo vinaonyesha kwamba ana huu ugonjwa? Kama anavyo vyeti vyake alipima ni sawa, tunamuingiza kwenye kliniki yetu na tunaendelea naye na taratibu za matibabu na kliniki kama kawaida.
Okay. Na tunatibu sickle cell yenyewe kwa maana ya kufanya zile chembe chembe zisizaliwe, ama tunatibu yale matatizo ambayo yanatokana na hiyo sickle cell kwa maana ya labda macho nini nini tunafanya hapa?
Matibabu yako aina mbili. Tunatibu kwanza madhara ambayo yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell na pia tunatibu yenyewe sickle cell.
Ndio.
Kwa madhara ambayo yanatokana na sickle cell, manake tunatibu yale madhara, kama tuseme mgonjwa kapata kiharusi, inabidi umtibu kiharusi. Kama mgonjwa kapata acute chest syndrome, yani matatizo hayo ya kifua, unatibu kifua. Kama mgonjwa ana upungufu wa damu, unatibu damu. Kama mgonjwa kaja na maumivu, inabidi umtibu yale maumivu yaondoke. Kama mgonjwa kaja labda kibofu cha nyongo kimevimba, inabidi umtibu hicho kibofu cha nyongo. Kama mgonjwa kaja ana vijiwe katika kibofu cha nyongo, inabidi utibu kibofu cha nyongo aondoke. Kama kaja uume umesimama, inabidi ufanye mpaka matibabu ya kwamba ule uume uwe unalala mwenyewe kama kawaida, unalala unasimama wenyewe. Na kama kaja ana kidonda kwenye mguu, inabidi pia ukitibu kile kidonda.
Ndio.
Ehe. Na pia kikawaida sisi tuna matibabu kama tunasema ya kukinga, ambapo yale ni ya kawaida, matibabu kama ya kukinga kwamba asipatwe na madhara fulani.
Mm. Ndio.
Kama tuseme tunawapa hizo folic acid.
Mm.
Folic acid ni dawa ambazo tunawapa wagonjwa wote wa sickle cell kwa ajili ile inaenda kusaidia utengenezwaji wa chembechembe nyekundu za damu, folic acid.
Mm.
Na tunawapa antibiotic, especially ni kwamba tunawapa Pen V au penicillin V.
Mm.
Hizi tunawakinga wale watoto ambao wako chini ya miaka 5 wasipatwe na maambukizo yoyote, either ya bakteria au chochote. Ni kwa sababu kama tulivyoonyesha kule mwanzo kwamba kinga yao ya mwili pia inakuwa inashuka.
Mhm.
Kwa hiyo ndo tunawapa hizo dawa ili wasipate maambukizo aina yoyote.
Okay.
Na kwa wale ambao tuliosema kwamba wana hemoglobin SS, ambapo asilimia kubwa hii tunasema ni severe form ya, yani ni maradhi tutasema kama makubwa kwa ugonjwa wa sickle cell.
Hawa tunakuwa tunawaanzisha na ile dawa ambayo inaitwa hydroxyurea.
Okay.
Hii hydroxyurea kwa wao inawasaidia katika kupunguza wasipate maumivu mara kwa mara, wasipate kuongezwa damu mara kwa mara, na pia inapunguza ule ukubwa wa tatizo, kwa sababu kile kiwango cha hemoglobin S kinashuka kadri unavyotumia ile hydroxyurea.
Mm. Yeah. Mhm. Mhm. Okay. Nafikiri tunaendelea kupata somo hapa na kuelewa tatizo la sickle cell ambalo inawezekana pengine tuna marafiki ambao tunajua wana tatizo hili na pengine hawajaenda na hospitali kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kama hilo tatizo pia wanalo. Kliniki za sickle cell zina siku maalum pale Mnazi Mmoja.
Ndiyo, siku yetu ni Jumatano kwa watoto na kwa wakubwa ni Jumanne na Jumatano.
Na kwa hiyo anaweza kuja pale akacheki na kama atakuwa nalo akaanza moja kwa moja matibabu. Linatibika moja kwa moja, mtu akapona akawa hana tena, kwa maana hizo chembe chembe hazizalishwi tena.
Ndiyo, hili tatizo linatibika na matibabu yake tunasema tunaenda kupandikiza ute wa ndani ya mfupa ambao kazi yake ni kutengeneza chembe chembe za damu ambao tunasema ni bone marrow transplant.
Mm. Mm. Mm.
Ila hii technology kwa sasa huku kwetu Zanzibar na Tanzania nzima haijafanyika.
Bado haijafika. Mm.
Walifanya Muhimbili kufanya hiyo transplant, lakini ni kwa ajili ya wagonjwa wa kansa na sio wale ambao wana sickle cell, bado hawajaanza kufanya.
Mm. Mm. Na sasa maana yake kama huyu atakuwa amepata labda hiyo stroke, tukatibu hiyo stroke yake, tukamfanyisha mazoezi, amepona, maanake uwezo wa yani uwezekano wa kurejea tena hiyo stroke upo, kwa sababu zile chembe chembe bado zinatembea.
Ndiyo, kwa sababu mgonjwa, matibabu ya mgonjwa, haya matibabu yako tofauti kutokana na kile mgonjwa alichopata madhara.
Mm. Mm.
Kwa sababu kama mgonjwa wa stroke, ina maana tunachofanya au huyo wa kiharusi aliyopooza, maana tunachokifanya ni kumpa damu kwa wingi.
Mm. Mm.
Tuna kiwango chetu wenyewe mpaka ifikie gramu ngapi per deciliter, tunampa damu, tunampa damu.
Mm.
Ile damu inaenda kusaidia pale damu ilipokuwa ipiti vizuri au ilipokwama kuweza kupita na kuweza kwenda kule kwenye ubongo, ili ubongo nao upate chakula chake, pia ni damu.
Mm. Mm-hmm. Okay. Damu ya.
Kwa hiyo tunampa damu hiyo kwa wingi mpaka kufikia kiwango tunachotaka, alafu tunampa na hiyo dawa kama hajawahi kutumia hiyo hydroxyurea.
Okay.
Ni dawa nzuri ambayo inasaidia katika kupunguza hilo tatizo.
Mm-hmm.
Na kama kuna hicho kiungo ambacho ndo kimepooza, kama ni mkono au mguu, hicho kinafanyishwa mazoezi ili kisikomae moja kwa moja.
Okay. Aha. Kuna ile ambayo pia tumekuwa tukiisikia kwamba mtu ambaye ana ugonjwa ama ana tatizo la sickle cell hatakiwi kufanya kazi ngumu. Hii ni kweli ama ni ile dhana tu ambayo sisi tumejijengea, kwa maana tunamwona kama huyu ana tatizo la mifupa huyu, kwa mujibu wa jina lilivyo. Kwa hiyo mtu akifanya kazi ngumu manake wanaona kama mifupa yake haitakiwi kufanya kazi ngumu. Ni kweli?
Sio kweli, kwa sababu kinachotakiwa kwa mgonjwa maradhi mifupa ni kama maradhi mengine ambayo yasiyoambukiza. Haya ni kama magonjwa mengine ambayo yasiyoambukiza.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama ugonjwa mwingine, unachotakiwa ule chakula vizuri, tunasema ni mlo kamili.
Ndio. Ndio.
Ule mlo kamili, unywe na maji kwa wingi, alafu unafuata masharti ya daktari, unatumia dawa vizuri, unahudhuria kliniki kama kawaida, maisha yako yanaenda kama kawaida.
Kwa hiyo ile dhana kwamba mtu akiwa na tatizo la mifupa asifanye kazi ngumu, ile ni dhana tu.
Ni dhana tu kwamba unaumwa tena, kwa sababu ni tatizo tunasema hizi ni chronic condition, eh?
Tufanye kazi.
Ni matatizo yale ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hiyo watu jamii wanachukulia kwamba huyu ni mgonjwa asifanye kazi nzito, lakini kwa sickle cell sio sababu.
Kwa hiyo anao uwezo wa kufanya mazoezi, akacheza mpira nini.
Anao uwezo wa kufanya mazoezi, anao uwezo wa kucheza mpira kama ni mtoto, kama ni mtu mzima. Hakuna sababu ya kwamba usifanye. Unafanya shughuli zote za kijamii.
Ndio. Okay, sawa. Tupo tunazungumzia tatizo la sickle cell kwa maana ya ugonjwa wa mifupa. Tunaye Dr. Fadia Mohamed Hashim. Ni daktari kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja pale, ni daktari bingwa wa watoto. Na hapa tunazungumzia tatizo hili ambalo limekuwa likianzia zaidi utotoni Na kupelekea pia mpaka unakuwa mtu mzima. Kwa hiyo sisi ukiachana na hiyo njia ya kupandikiza katika mifupa hiyo, hatuna njia nyingine. Tunachofanya ni kupunguza tu zile athari. Yaani sisi tunadili na zile athari tu ambazo zimekuwa zikijitokeza kutokana na kuwa na sickle cell.
Kwa sisi Zanzibar hatujaweza bado kupandikiza hiyo ute wa mfupa, lakini iko katika plani yetu ya kwamba tufikie mahala kwamba sasa hivi tuko katika plan, tunatafuta jengo, kwa sababu jengo tu peke yake halitoshi.
Mfupa.
Yaani jengo liwe na zile sifa ambazo za kuweza kupandikiza, tuwe na damu ambayo iko stable. Yaani damu nikisema iloko stable, yaani benki ya damu iwe haishiwi na damu.
Okay.
Kwa sababu ni muhimu kwamba damu itatumika katika hizo teknoloji ni za kuweza kupandikiza hiyo damu. Kwa hiyo damu ni lazima iwepo muda wote, sio kwamba leo ipo kesho hamna, pamoja na huduma nyingine ambazo zitakuwa ili uweze kutengeneza hiyo wodi kwa ajili ya upandikizaji.
Aha. Kesho hamna. Aha, sawa. Nataka twende tukapate break ya matangazo kutoka kwa wadhamini wa kipindi hiki. Tukirejea tutakuja kuendelea na dokta, na inawezekana ikawa ndo tunaelekea kuhitimisha kile ambacho tumekianza tukiwa mwanzoni mwa kipindi. Dr. Fadi anafafanua vizuri sana, na nafikiri katika wiki itakayofuata ambayo tunapata nafasi ya kuzungumza na wagonjwa, na baada ya hapo pia atarejea tena na daktari kwa ajili ya kuja kujibu maswali yako. Leo hii tunauzungumzia tu ugonjwa wenyewe ili uweze kuelewa zaidi. Hii ni Afya Kwanza. Mimi ni Isa Chiwile JR. Mapumziko mafupi.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.
Wakati mwingine baada ya mapumziko mafupi ya matangazo, tukiwa tunakuja kwenye mwendelezo wa kipindi chako cha Afya Kwanza, ambapo kwa siku ya leo tunazungumzia tatizo la sickle cell ama ugonjwa wa mifupa, ambapo wakati ambao tulionao huu, wakati tunaondoka hapa, tulikuwa tunazungumzia swala la matibabu. Matibabu yake yanakuwaje? Daktari uligusia upande mmoja, kwa maana kwa wale ambao labda amepata stroke, labda tuangalie na matibabu ambayo yapo katika sehemu nyingine, vipi tunafanya hiyo, na baadaye turejee kwenye ushauri kabla hatujaagana na wale ambao wanatuangalia.
Labda tu kuendelea kutibu hayo madhara ambayo yanayotokana na ugonjwa wa sickle cell.
Mm. Mm.
Kama mgonjwa labda atapata hiyo acute chest syndrome au kubanwa na kifua au kushindwa kupumua, tunachofanya ni kumuongeza kwanza oxygen, kwa sababu kiwango cha oxygen kinakuwa kimeshuka sana.
Mm. No.
Alafu tunampa na hizo antibiotic, tunamtafutia na damu, tunampa, alafu tunampa na pia na dawa za maumivu, kwa sababu pia wanapata na maumivu.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo tutakuwa tumemtibu hiyo acute chest syndrome.
Okay.
Na kwa yule ambaye anapata tu maumivu ya kwenye tumbo au kichwa au mifupa yenyewe, huyu tunakuwa tunampa dawa za maumivu. Inategemea na aina ya maumivu. Kama maumivu ni madogo, kwa sababu maumivu yako madogo ya katikati ambao na yale makubwa au makali.
Mm.
Kwa mara nyingi wenye maumivu makali ndo tunawalaza hospitalini, lakini mwenye maumivu madogo au saizi ya kati, manake hao tunawapa dawa za kunywa tu, wanaenda kunywa nyumbani dawa. Kwa hiyo hao ambao tunawalaza, tunaanza na sindano za maumivu za kupunguza maumivu, sindano za kupunguza maumivu pamoja na zile tunasema IV fluid, zile nyie kwa Kiswahili mnaziita drip huko mitaani, drip.
Ndio. Mm.
Tunawapa zile kwa sababu zina dawa ndani yake.
Ndio.
Ikiwa bado maumivu hayajaondoka, bado ni makali, tunatumia dawa kali za kuondoa maumivu ambazo tunaita ni opioids.
Mm.
Tunaweza kumpa morphine au pethidine.
Okay.
Aya, alafu kama mgonjwa amevimba kibofu cha nyongo, ina maana huyu tunachofanya kwanza ni kumpa antibiotic kali, alafu tunaendelea kumwangalia pamoja na asitumie vyakula vya mafuta kwa wingi, kwa sababu kile kibofu cha nyongo ndani yake kina nyongo, na nyongo kazi yake ni kulainisha, kuvunja vunja mafuta ya ndani ya mwili ili yaweze kutolewa, yaweze kufyonzwa kwa kidogo, kwa kiwango kinachotakikana.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama kibofu cha nyongo kina shida, ina maana hapa na vyakula vya mafuta ndo tunamwambia apunguze au aache kwanza mpaka kibofu cha nyongo kirudi katika hali yake ya kawaida.
Ya kawaida.
Na kama ana vijiwe vya ndani ya kibofu cha nyongo, tunachofanya tunaangalia ukubwa wa vile vijiwe vilivyomo ndani ya kibofu cha nyongo.
Mm.
Kama ni vidogo sana, hakuna haja, tunampa tu dawa za maumivu kama atakuwa anapata maumivu, lakini kama vikubwa ndo vinaenda kutolewa.
Ndio. Mm.
Na kama anapata ile kusimama kwa uume, kwa wale wanaume kusimama uume. Kwa hiyo kusimama kwa uume kuko kwa aina nyingi. Kuna ule ambao atasimama labda kwa masaa tu au kwa siku.
Mm.
Kwa hiyo akija kama ni kwa masaa tu, akija hospitali, tunachokifanya kwanza tunaanza kumpa zile IV fluid.
Ndio.
Kwa sababu lengo pale ambapo damu haitembei ni kuifanya iweze kupita kwa urahisi.
Itembee. Mm.
Kwa hiyo wengi tunafanikiwa kwa watoto, wengi tunafanikiwa kwa dawa za maumivu na kumpa zile IV fluid ambapo zile zina dawa ndani yake.
Ndio. Aha.
Hatujawahi kupata mtu ambaye tulishindwa kufanikiwa kwa hicho tukampeleka kwenye operation. So ukishindwa kufanikiwa kwa dawa za maumivu pamoja na kutumia hizo IV fluid, manake kinachofuata sasa ni hatua za upasuaji.
Mm. Ndio. Okay.
Kwenda kufanya pale kutoa yale madonge yaliyoganda pale au kutengeneza njia nyingine damu iweze kutembea kwa kupitia njia nyingine.
Mm. Aha. Labda kuna masharti ya vyakula kwa mtu ambaye ana tatizo hili la sickle cell, kwa maana ya aina fulani ya vyakula hatakiwi kula, vingine ale kwa wingi.
Hakuna masharti ambayo mgonjwa wa sickle cell kwamba hali chakula hiki wala hiki.
Mm.
Vyakula vyote anakula.
Mm.
Yani au binadamu, yani kwa huu ugonjwa maanake unachotakiwa ule tu mlo kamili. Mlo kamili maanake tukisema ni ule ambao unajumuisha aina zote za vyakula, ikiwemo wanga, protini, vitamini, mafuta kidogo, maji na madini.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukipata huu mlo kamili, manake pia hakuna shida yoyote.
Yeah.
Chakula ukila yani kwa kiwango ambacho hakitakikani, yani kingi zaidi manake kinaleta madhara, na kidogo zaidi pia kinaleta madhara.
Madhara. Ndio.
Kwa hiyo unatakiwa ule kwa kiwango ambacho kinachotakikana kwa mujibu wa umri wako.
Okay. Sawa, huo ni uelewa ambao unaupata ama ufahamu ambao unaupata kuhusiana na ugonjwa wa mifupa kwa maana ya sickle cell ambao tunauzungumza kwa siku ya leo kupitia kipindi chako cha Afya Kwanza, ambapo tumemwalika studioni Dr. Fadia Mohamed Hashim kutokea hospitali ya Mnazi Mmoja pale, yeye ni daktari bingwa wa watoto. Dokta, hofu yangu ni kwamba inawezekana kuna mtu sasa hivi ajui kama ana hilo tatizo, lakini tayari analo katika kundi lile ambao wanasema wale ambao dalili huwa hazionyeshi. Kuna ulazima wa watu kwenda kufanya check up kwa ajili ya kujua kama ana tatizo la sickle cell ama la, na kuwahi kuanza kupata huduma.
Ndiyo, kwa sababu sisi sasa hivi tuna mpango wa kwamba tunataka tuende kufanya uchunguzi wa kila wilaya au mkoa ili tuweze kuwabaini wagonjwa wengi sana waliopo katika hayo maeneo ambayo hawawezi kuja Mnazi Mmoja au hatuwezi kuwafikia kwa kuja hapa Mnazi Mmoja.
Ndio.
Kwa tutaenda kufanya uchunguzi ili tuweze kuwagundua wale ambao wana matatizo, na wale ambao watakuwa na matatizo sasa tutaanzisha kliniki katika kila mkoa au wilaya, zile hospitali kubwa.
Ndio. Ndio.
Tutawafundisha madaktari pamoja na manesi jinsi ya kumgundua mgonjwa wa sickle cell, jinsi ya kupima mgonjwa wa sickle cell na jinsi ya kumtibu mgonjwa wa sickle cell.
Okay.
Huo ni mpango ambao tunao.
Alright. Aha, sawa. Kwa hiyo kwa wakati huu maana yake hapa tunapozungumza mtu mwingine anasema sina dalili zote lakini ninajihisi na hii moja, baadhi ya wakati macho yangu yanabadilika rangi, baadaye yanaondoka. Anatakiwa aje clinic pale kuja kucheki yale kuwa ya njano, au ile ikishakuwa ya njano anakuwa ni moja kwa moja mpaka unapopata dawa.
Hapana, unapokuwa na dalili, kwa sababu kikawaida hospitali za serikali tuna utaratibu. Utaratibu wa kwamba kuna zile viwango au level za hospitali. Hospitali ya Mnazi Mmoja na hospitali ya rufaa.
Ndio.
Unachotakiwa kwanza, unapita kituo cha afya karibu na eneo lako. Sasa yeye daktari ambao utamkuta pale akikuona na dalili hizo, ina maana yeye ndo ana uwezo wa kukuandikia barua ya rufaa ukaja kwetu. Ingawa kuna ambao wanakuja moja kwa moja bila kupata barua za rufaa, lakini bado tunawapokea.
Okay. Sawa. Ushauri kwa watu ambao wanatuangalia sasa hivi kuhusiana na tatizo hili, tumezungumzia ukubwa wake. Tuna takriban kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa katika database kuna watu 821. Ni idadi kubwa sana kulinganisha na idadi ya watu ya Zanzibar kwa ile population yetu ya watu. Ushauri wako ni upi kwa wananchi kuhusiana na tatizo hili la sickle cell?
Ushauri ni kwamba kwanza tuwe na tabia ya kupima afya zetu, kwa sababu kama Keria hana dalili yoyote, haumwi, lakini ukiwa na tabia ya kwenda kupima afya yako utaweza kujua kwamba mimi niko vizuri kiafya ama nina tatizo gani.
Ndio.
Na la pili, tunatakiwa tunapotaka kufunga ndoa tukapime, yaani kabla ya kufunga ndoa, kama vile tunavyoenda kupima ukimwi tukitaka kuoana, hata ugonjwa wa sickle cell tunatakiwa tuanzishe utaratibu
Ndio. Ndio.
wa kwenda kupima yani ugonjwa, ili uweze kujua mwenza wako kama hana huu ugonjwa au anao ni upi, ni trait, sickle cell trait au ana ile disease yenyewe, kwa sababu ili mujue mnatengeneza kizazi cha aina gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kutengeneza kizazi hicho cha ugonjwa wa nani, watoto ambao wana sickle cell, iwe ni chaguo lako kwamba tayari mimi nimemuoa huyu mtu ana ugonjwa wa sickle cell, najua matokeo yake kwamba nitapata watoto ambao wana sickle cell.
Ndio. Ndio.
Lakini najua mimi tumeoana hatuna ugonjwa wa sickle cell, lakini hatuwezi kupata. Au familia ambayo nataka kwenda kuoa pengine kuna huu ugonjwa wa sickle cell.
Wanaye mtu ugonjwa.
Kumbuka kwamba ni urithi, unapita kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Ndio.
Na hakuna njia labda ya kudhibiti kutoka kwa mzazi kwenda kwa mtoto. Mathalan HIV sasa hivi anaweza kama mzazi ni mwathirika, lakini anaenda anamzaa mtoto ambaye yuko salama. Kwenye hii hakuna.
Hii hakuna, kwa sababu tunaposema mabadiliko ya kwenye vichembechembe vya urithi, manake ni kitu ambacho huwezi kukibadilisha, ni mwili wenyewe ndo uliofanya hiyo mabadiliko.
Mabadiliko. Aha. Okay.
Kwa huwezi kubadilisha.
Okay. Sawa. Tumefikia tamati kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana Dr. Fadia Mohamed kwa kujumuika na sisi hapa. Hii ni katika session ya kwanza. Session ya pili tutakualika tena. Tutakuja na hospitali pale kuja kutazama namna gani unafanya kazi, lakini ya mwisho utakuja hapa kujibu maswali kutoka kwa wananchi ambao wanatuangalia. Kwa hiyo nikuweke tayari kwa hilo. Lakini pia nishukuru timu mzima ya Zanzibar Cable TV, nikianza na mwendeshaji wa kipindi hiki kwa maana ya producer Dr. Naufar, lakini pia msimamizi Abdul Hator, tunaye pia Juma Mselem pamoja na Miraj ambao walikuwa ni sehemu ya timu kubwa sana kuhakikisha Afya Kwanza inakwenda katika ubora unaostahili. Mimi naitwa Isa Chiwile JR. Wadhamini wa kipindi ni Jad Africa ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ndani vya mahoteli kwa maana ya kitchen na sehemu nyinginezo. Lakini pia tunao FK Barbershop ambao hii ni barbershop inapatikana Mpendae Mall pale jirani kabisa na Mpendae Mall pembezoni hapa. Tunao Drop of Zanzibar, kampuni bora ya maji kwa maji safi na salama ya kunywa, basi Drop ndio liwe chaguo lako. Lakini Unit Air pia ni sehemu ya wadhamini wa kipindi hiki kwa siku ya leo. Lakini tunao Zanzibar Outreach Program kwa maana ya ZOP, na vipindi vyote hivi unavitazama kupitia YouTube channel ya ZOP, kule ndipo ambapo vinakuwa vinapatikana huko. Kwa leo tumefikia tamati, tukutane panapo majaliwa siku na wakati kama huu, kwa maana ya wiki ijayo. Bye bye kwa sasa.
Fikiria ni kiwango gani cha maji unapoteza kila siku mwilini mwako. Je, ni kwa namna gani unaweza kurudisha kiwango hicho? Maji ndio kila kitu katika maisha ya viumbe hai, lakini kubwa zaidi sio maji tu, bali ni maji kutoka katika chemichemi zitokanazo na uvungu wa miamba ya visiwa vya marashi ya karafuu, Drop of Zanzibar. Tone moja humaliza kiu yako na kukufanya uchangamke na kuwa mwenye furaha siku nzima. Yanapatikana kuanzia ujazo wa milimita 330, milimita 500 na lita 1.5. Drop of Zanzibar, maji halisi kutoka Zanzibar.